Konyi yomino.
Karoche riochi.
Ichara.
Riochi.
Ibaki.
Riochi.
Ichara. Amachara nenga.
Abere 2 bob.
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.
Basi mpenzi mtazamaji, na kusalimu tena, ujambo, natumai kwamba uko salama salimini. Hapa tuliko leo ni weekend, lakini sijui programu hii inakupata ukiwa wapi na ni siku ipi kwako na ni saa ngapi. Kwangu saa yangu hapa yasema kwamba ni saa 6 na dakika 33 mchana kweli, na jua linapiga kupiga. Ni maeneo ya Nakuru katika hoteli ambayo imevuma sana sana hapa Nakuru, inaitwa Oloika Jomason. Kama wale ambao wamefika mji wa Nakuru na wameona hiyo hoteli, kweli ni hoteli ambayo nzuri, inapendeza sana. Ukiangalia nyuma hapo unaona background nzuri sana, viti vya kipekee. Pia hiyo ni promotion ya kipekee napigia hoteli kwa sababu imetupa maskani kama haya ili tupate kufanyia program kama hii. Sasa leo nimefanya safari ya kuja mpaka Nakuru kutafuta jamaa mmoja ambaye ni wiji, ametengeza radio kupitia mikono yake yenyewe. Hasa wakati mwingi inabidi tuende kutafuta vifaa ambavyo ni vya bei ya juu sana ili kutengeza radio, lakini jamaa hapa ametengeza radio ya ajabu sana, na ile ukipenda inaweza shika kwako masaa kama haya. So nataka niongee naye kijana huyu, alafu kisha baadaye sasa. Kijana hapa ametengeza radio na ni radio ya ajabu sana. Nimefanya safari ya kuja paka kujionea mwenyewe kama kweli mambo kama haya yana exist ama ni ufumi tu. Mara nyingi Mwamogusii TV tumekuwa mstari wa mbele kuangalia kwamba kuna vipaji katika community yetu. Ile kitu ambacho tumekosa ni watu ambao wanaweza wakaekeza vizuri, tukapata kuvipalilia hivi vipaji na vipate kunawiri na vipate kufanya vizuri katika maeneo yetu ya Kenya ama maeneo ya Kisii. Hivyo kuna wengi wale ambao tumeweza kushika mkono na tuona kwamba wametamba, wameenda mbali, na tushukuru Mwenyezi Mungu. Na pia tukiona kitu ambacho kinatakana kikuje peupe ili watu wapate kukiona na wapate kutoa support yao ama maoni yao, sisi kama Mwamogusii TV tunakifuata hata kama ni mbali. Wewe tuambie tu kuna kitu ambacho kiko mahali na kinatakana kimulikwe, kuonyesha ubabe wa vijana wetu ambao wana akili ambao ni safi, wanaweza kutengeneza mambo ambayo hayawezekani sometimes kwa watu ambao si kawaida. Pia kuna mahali ambapo tutapitia tuone kuna kijana ambaye ametengeza ndege inaweza ikabeba watu wawili watatu, tukipata nafasi kama kutokana na masaa mazuri basi tutapitia huko. Lakini kwa sasa nikuletee ndugu ambaye ameweza kutumia akili yake vizuri kutengeneza radio, na ni radio ambayo tunataka kujua kwamba inaweza ikasafu maeneo ama kilomita kama ngapi kutoka mahali ambapo tupo. Kumbuka kwamba tuko katika maeneo ya Oloika hapa mji wa Nakuru. So moja kwa moja nimpishe ndugu huyu aje aonyeshe ubabe wa kutumia akili yake vizuri. Sijui wewe unatumia akili yako kufanya nini? Kuna wengine anatumia akili kuua machambazi, kuua watu, lakini huyu amesema akili yangu ubongo nautumia vizuri ili nipate kutengeza radio. Kaka, karibu sana, karibu sana kwenye Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii. Hapa ni stesheni moja mzuri sana ambayo inajaribu kuangalia vipaji na jinsi ambavyo tumekuwa tukiongea, tulisema kwamba tutakuja Nakuru tukutafute tuone jinsi mambo yanavyokwenda.
Asante sana.
Kwanza kabisa, kongole na kupongeza sana.
Asante.
Kwa majina?
Kwa majina ni Peter Ngugi, from Subukia constituency.
Subukia.
Yes.
Aha.
Nakuru County.
Nakuru County.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ni stesheni moja ambayo inaitwa Mwamogusii TV. Umeisikia hiyo?
Mwamogusii TV, yes, nimeisikia. Na lakini sijaweza kuwa ninasikia huko na wale wanaitangwa silent listener.
Aha. Yaani afuatilia kichini chini.
Kichini chini.
Vizuri sana.
Ndio.
Sasa kuna uvumi kwamba umetengeza radio.
Yes.
Ni kweli?
Ni kweli.
Umetengeza radio, umetumia mashine za kutoka Japani ama umeokota vifaa tu hapa ndani tu ukaweza kutengeza?
For now vile naweza eleza msikizaji ama mtazamaji, vile naweza sema radio station sio kuanzia tu ama sio venye mtu anaweza fikiria ati unaweza anzisha tu kitu kama radio station.
Aha. Aha. Yes.
Na hapo mwanzo ulisema mtu anaweza kuwa na kipaji cha kutengeneza ndege, inabeba watu wawili watatu, lakini huo mtu huwa anapita changamoto zake.
Ya. Aha.
Kama sasa mimi huwa na recycling waste from huku nje around dustbin, Yes.
Dustbin, dumping areas. Aha.
Napata ma engine za radio kama motherboards za TV, masimu, hakuna siwezi pita.
Aha. Aha. Unaokota. Yes. Aha.
So Right now nimeweza ku create radio station yangu kutumia zile ya kina capacitors, ICs, resistance, all those things.
Okay. Aha. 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 Okay.
So nimeweza ku create radio station yangu ambayo iko na uwezo wa kupeperusha matangazo kilomita 8.
Kilomita 8.
Diameter, then circumference.
Aha. Okay.
So inaweza enda range ya 8 kilometers.
8 kilometers.
So ina cover hiyo area yote.
Hivyo ni kusema kwamba kila mtu atatune ataweza kukupata.
Ataweza kunipata.
Okay.
Yes.
Unahitaji radio hiyo.
Radio ni for now nimeipea jina ambayo ni ya kijiji chetu.
Aha. Okay. Oh, your village? Aha.
My village Ime.
Aha. Ime.
Ime at Dongeri Shopping Center.
Ime. I M E.
Yes. E A Ime.
Aha.
Yes.
Unajua ime kwetu inamaanisha kwamba ndani.
Ndani. Okay, kikwetu
Sasa imetoka ime ndani ya kijiji hapo, kijiji ime.
ndani ya kijiji, yes.
Okay.
Sasa kwetu jina Ime unaweza itafsiri kama dew hii ya asubuhi ama umande.
Do you? Oh. Okay.
So ukiweza itafsiri hivyo, so watu wetu huwa hiyo village yetu imeitwa Ime because huwa watu wanaamka mapema na kwenda kujitafutia riziki yao.
Aha. Ime. Yes. Aha.
Yes.
Kwa Kisii tunasema kwamba muminchulimi tanga na mosaraivu. Yaani yule jamaa ambaye anatoka asubuhi anapiga hiyo ime.
Okay.
Hawezi akafananishwa na yule jamaa ambaye anakaa katika kwa jiko pale na kuchokora ama kutotoa ile chifu.
Yes. Idlers.
Idlers. Vizuri sana. Sasa what inspired you ukasema kwamba I want to come with the radio station badala ya kuja na utengeze kitu kama gari ya waya ama vitu zingine? What made you to ukaona kwamba radio station ndio ambayo natakana nije nayo?
Kwangu watu wanapenda kusema mimi ni mtu hardworking, lakini huwa mimi sijisifu niseme ati mimi ni mtu hardworking.
Aha.
Ni kwa vile niliona watu venye wanakaa idlers, nikajitoa kwa hiyo company.
Okay, but you are? Yes. Aha.
Nikasema kwangu mimi naweza penda, kwa sababu sana sana napenda kuimba.
Wapenda kuimba. Aha.
So nikajaribu kwa sababu niko na hiyo ujuzi ya kutengeneza radio, nitengeneze kitu ambayo itaweza kukaribisha hata watu wenye wako na ama musician wenye wako na talanta kama hizo mbalimbali, comedians hivyo.
Yes. Okay, okay. Aha. Aha. Aha.
So watu ambao wana vichekesho kama hizo, huwa nikiwakaribisha kwa radio yangu, huwa itaweza at least kuwakuzia talanta zao.
Yes. So you want something, ulitaka kitu ambacho kitaweza kuleta watu pamoja.
Okay.
Okay, na kuinua pia talanta. Ulisema kwamba ulijitoa katika group ambayo ni ya maidras.
Yes. Yes.
So kijijini bado kule Ime kuna maidra?
Pia kunao but si wengi sana.
Si wengi.
Wengi ni wale ambao tumekusanya pamoja, tunaweza kuonyesha kweli kuna kazi.
Aha. Yes.
Kijana si lazima anaweza enda ati kuajiriwa, ye mwenyewe anaweza ajiajiri.
Ah. Okay.
Anaweza tengeneza kitu ambacho kitamsaidia, anaweza enda at least atafute kama vile saa hii tumeanza.
Aha. Aha.
Tumeanza tu pale chini.
Yes.
Unaweza tafuta at least kama ukienda kibarua unapata 200.
Yes.
Hiyo 200 ukianza nayo, at least unaweza chunga kakuku, kakitosha na wewe ukue sometimes umeanzisha kama ni uchoraji.
Aha. Mhm. Okay.
Hiyo uchoraji huwa ile kuku ambao umeweka pamoja huwa zina increase.
Mhm. Okay.
Na ile kuincrease unaweza at least pata ma customers.
Yeah, sure.
So the more unauza ile kuku, ile wimbo yako ama ile kuchora itakuja through hiyo nini hiyo kuku.
Aha, aha. Aha. Mhm. Okay, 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 okay.
So vile ninaweza sema watu wengi huwa wameanza kukuta ile idlers, wanaenda wakilenga hizo companies.
Mhm. Aha. Okay.
Mtu anafuatilia talanta yake hasa village yenye tuko.
At least they want to engage on something. Okay, sasa umekuja wewe ukajitoa kwenye wale ambao ni group ya wale ambao tuseme ni maidras.
Yes.
Ukaja ukatengeza radio kwa sasa. Na labda kwa njia moja ama nyingine tutaingia ndani tuzame tujue kwamba imekusaidia vipi. Je, umerudi kule na waambia kwamba uwashawishi ama ujaribu kutoa baadhi ya vijana wale unawaambia kwamba can you do this and that for you to succeed, ama ulijitoa peke yako kutoka kwa Ime ukakuja hapa nje, sasa wewe mwenyewe ndo unakula matunda tu?
Hapana.
What have you done since?
Tuko almost 20 25 wenye ambao tumejaribu kukusanya vijana ambao wanatutembelea katika studio yetu, wanaonyesha vipaji zao kama ni hizo za kuchora, kuongea kama watangazaji.
Aha. Yes. Aha. Aha. Yes.
Hao wote huwa tunawakusanya, na pia musician, tuko na waimbaji wengi ambao tunaweza kukusanya hiyo area, wenye ambao wako pale, wanaishi pale underground, tunawaonyesha vile wanaweza amusha hizo talanta zao, sio sisi peke yetu.
Yes. Ah. Okay. Okay.
Yes.
Okay, that's great. So tuseme kwamba kwa sasa kuna vile umechochea wengine wametoka kwenye kikundi cha kuwa idler.
Yeah.
Basi mpenzi mtazamaji, ndio kijana huyu ambaye amejizatiti sana na ametoka kule ndani kijiji ndani, maana ambapo kunaitwa Ime, na amekuja Kuzungumza na taifa na kusema kwamba ni vizuri vijana, si lazima uajiriwe. Wengi hatujaajiriwa na mtu, lakini tumejiajiri wenyewe. So you can look for something to do to make sure kwamba umeweka mkate kwa meza, na mambo ya kupiga ngeta I think yaliisha, tumlimalize, au sio?
Ni kweli.
Ya vijana watoke nje ili wapate kufanya, ufanye chochote kile ambacho wataka kufanya kuhakikisha kwamba umekuwa ni mtu ambaye ni faida katika nchi. Unajua kuna watu ambao wanakuja wanakuwa hasara katika nchi. We kazi yako ni kunyonga tu, uone mwenzio amefuga kuku uibe, uone mwingine ako na duka uende kubomoa. So na tuwaomba kwamba upate kuwa kijana ambaye ni faida kwa nchi ila si hasara kwa nchi. Iwe kwamba ni wewe ni mwimbaji, kama yeye ni producer hapa. Sasa yeye amekuwa kama producer, anaweza kukupatia platform ukaweza ukaweka mziki wako, ukaweza ukaonyesha talanta yako, na hivyo hivyo utakuja kutafutwa na watu kama sisi Mwamogusii TV, na sisi tukupeleke mataifa. Moja kwa moja nataka tuanze kuangalia, kwa sababu nasikia kuna station hapa ametembea nayo. Tutaka kuangalia kwamba ni nini ambacho ako nacho na ametumia njia gani kuunda station yake ambayo inaweza ikakava kilomita kama 8. Maajabu ya Musa, utaona vitu ambavyo hujaiona hapa leo. Mimi nimeona vingine mpaka nimeshangaa. Nakwambia brother, watu wako na vipaji. Ukiangalia hapa utakuja kushangaa kwamba palitokea kijana mmoja ambaye alishuka na radio. Hapa vitu vimeundwa, lakini ikiwezekana tukifikia mahali ambapo tunao kwamba tunaweza tukampa support huyu akakuja na radio ambayo ni radio ya nguvu, huenda tukafanya hilo katika mwisho wa kipindi. Wajua kwamba twapenda sana kusema kwamba mtu ana kipaji asaidiwe, mtu ako na mapungufu mahali asaidiwe. So tunataka tukupeleke moja kwa moja mpaka kuunda stesheni maridadi hapa, maridawa, na ni vitu ambavyo vimewekwa kwa style ya kipekee, kwa njia ambayo ni maridadi kabisa. Mimi sijaiona hii, lakini nimefuata. You know, I said the other day kwamba chochote ambacho wataka kuwa unaweza ukakua. It doesn't matter where you come from. Hata ukitoka pale ime unaweza ukafanya kitu ambako ni kasafi na mataifa yakakutambua through the small thing, kila ambacho utaweza ukakifanya. Sasa moja kwa moja hapa mi naona hapa ndani kuna petri, hapa kuna hey, I say, ni nini umetumia kutengeneza hii?
Hizi vitu za kuokota okota huku nje, kama maredio.
Umeokota okota.
Sasa hii unaona ni charger ya stima yenye inachanjiwa.
Aha. Aha, hii ni charger ya stima.
Hii ni volume, hii ni volume.
Aha. Aha, hii ni volume na inafanya.
Yes. Inafanya pia.
Okay.
Na hapa pia kuna hizi jack pins hizi za kuweka hii, kama ni hii jack pin.
Aha. Aha.
Naweka hapa ndio unaweza kureceive vile mnakofanya communication. Ndio.
Aha. Sasa mbona kila kitu ni cha kuokota ama za kuokota ndo zinafanya vizuri? Hakuna kitu umenunua hapa.
Siwezi sema za hapa ni kuokota kwa sababu hiyo inanisaidia kwa kifedha, kwa sababu kama saizi nimejaribu kucreate hii ndio niwezeshe kufanya nini?
Ni kuokota tu. Aha. Aha.
Kutafuta riziki yangu.
Okay.
Yes.
So ni kusema kwamba huna hela ya kufanya kazi hii ama we mwenyewe unapenda kutumia scrap?
For now mimi ni fundi wa radio.
We ni fundi wa radio.
Mimi ni engineer. Sasa ni tuseme ni wa radio.
Aha. Engineer wa radio ama wa barabara? Ehe.
So nikifanya hii mambo ya radio, huwa pia ninapata zingine spare part zingine haziwezi fanya kama radio zingine hazifanyi, huwa ninazichukua pamoja, ndizo huwa naweza chukua hizo spare part zake na kuanza kutengeneza radio.
Yes. Aha. Yes. Aha. Aha. Okay.
Yes.
Na nikuulize tena maswali. Maswali kweli mengi, lakini nataka nielewe vizuri. Kwa radio kutengeza sasa, kama wewe engineer wa radio, unajua engineer ni mtu mkubwa sana. How much do you make per day?
Yeah.
Kwa siku atengeza pesa ngapi?
Kwa siku acha tuseme ni pesa kidogo naweza pata sometimes 500.
500 kwa siku.
Kwa siku ile, yani pesa kidogo.
Aha. Yes.
Lakini vile naweza sema imeweza kuniwezesha at least ku expand hiyo radio yangu, na pia at least naweza kuencourage watu wengi ambao ama kuwavutia ili waweze kuja kwa radio yetu Ime FM.
Radio? Okay. Na kwa sasa tuseme kwamba una wasikilizaji wangapi tangu uanze radio hii, na how do you know kwamba watu kama 10 ama 20 wanazisikiza?
Wasikilizaji for now kama 300, 400 hapo hivyo huwa wenye wana receive Ime FM wakiwa nyumbani kwao, huwa wanapokea taarifa zetu kwa urahisi, kwa sababu tena waves zetu huwa tunaenda tukirefusha pole pole tu.
Aha. Aha. Okay. Every day.
Yes.
Uko na watangazaji?
Niko vijana wa mtaa. Sasa unajua vijana wa yes, wanaenda.
Vijana wa mtaa tu wanakuja wanapiga kashow wanaenda. Do you pay them?
Okay, wao siwalipi.
Unawalipa? You don't pay them. Wanafanya tu for kujifrontia tu. Now how do you get your income from this?
Kujifrontia tu. Kwa vile naweza sema, sababu niko pale chini sana, ninajaribu kuamsha hii talanta yangu.
Vile naweza sema nikiweza tu at least pata kama sponsor, yani mtu mwenye anaweza nishika mkono ili niweze badala ya kutumia hizi vitu za kuokota.
Kwa sasa hujapata, una sponsor.
Hapana.
Okay.
At least nikiweza pata at least mtu anaweza nishika mkono ili niweze ku increase na pia kusambaza hii ujumbe ama hii talanta yangu kila mahali, kama vile hii station yenu ya Mwamogusii TV.
Aha. Mwamogusii. Mwamogusii.
Mimi naweza shukuru sana.
Aha.
At least hata nyinyi wenye mnatutazama huku, at least muone hii ni talanta yangu.
Yes.
Kama hii unaona hii microphone yenye natumia, nimejitengenezea microphone.
Aha. Umejitengenezea eh? Kila kitu.
Kila kitu yangu hapa ni kujitengenezea, hakuna kitu ya kununua isipokuwa hizi sasa juu ya kurize, hakuna ingine hapa.
Hakuna kitu umenunua. Eh. Aha.
So vile mimi naweza sema, ninaweza shukuru sana at least ili niweze kuincrease kwa hii talanta yangu.
Aha. Kwa hii talanta yako. So tuseme kwamba kwa sasa unahitaji msaada sana, mtu akuwezeshe kununua vitu.
Yes.
Tuseme kwamba mtu amekupatia pesa. Will you be able to come with a station ambayo inaweza ikashika maybe Kenya yote ama Nakuru yote,
Yes. Yes. Hata Kenya mzima kwa vile niko na hiyo talent.
hata Kenya mzima?
Unajua sasa communication huwa wananipiganga ili niweze juu sijaweza hata kufanya hiyo.
Communication. Oh, wanakuona kwa waves, wanakukata.
Sasa wananikata.
Eh.
So siwezi peperusha kwa umbali.
Aha.
So inabidi nipunguze radius huko at least nisiweze kuguzana kama na station kuinterfere.
Oh, kuinterfere na radio zingine.
Hiyo interference unajua sasa huwa station mingi huwa zinalipia na hii yangu haijafika hapo.
Aha. Aha. Aha, mahali pa kulipia.
So ndio ninaomba at least nikiweza pata mfadhili, anifadhili ninaweza shukuru.
Aha, akufadhili. Na umejaribu kumwendea kama mbunge wa kwenu, MCA, umwambie kwamba nina talanta hapa na talanta hii tukijaribu kuichochea vizuri huende ikawapa vijana wengine kazi. Umejaribu kufikia yeyote ile ambaye anaweza akakupa msaada kiasi?
Okay, ninaweza tu vile naweza sema huwa tunaongea hata sana sana wanakuja wanatumia radio station yangu
Really? Wanakuja?
wanakuja pia hao kama MC wetu, na naweza msalimu sana akiwa Wakambazi Ward MC Peter Mbae.
Aha. Yes. Peter?
Peter Mbae amenishika mkono kweli kweli, na pia
Peter Mbae. So nirushe matangazo hapa nimsalimie. Peter Mbae, MCA wa Ime. Tunakusalimu sana kwa jina la Yesu.
Kambazi Ward.
Aha. Okay.
So ananishika vizuri na pia hata chief wetu Chief Tony anajulikana kama Chief Tony anakuja pia kwa radio yangu.
Yes. Aha. Aha. Na yeye anakuja kwa radio? Anaweka matangazo yake ya kijiji. Aha.
So kama huko penye niko kwa sasa hivi ameweza kunipromote na hizi sun power, nguvu ya jua, ili kuniwezesha ku increase kwa hii nini.
Aha. Aha. Oh. Kama hii?
Kama hii pia.
Okay, hiyo tu ndio wamekusaidia.
Wananisupport kabisa kabisa kwa sababu unajua sasa huko kwetu penye niko pale kwa mlima.
Na since hii kitu imekuwa ikiwasaidia, labda tuseme sasa chief amesaidika, MCA amekuja, mbona wasikupatia hata kamilioni kamoja tu uweze kuweka kitu ambacho ni cha nguvu, ama wakulipie pale kwingine ndo nini matangazo yako yapate kwenda mbali? So challenging.
Vile naweza
Ni swali ambalo tutalijibu baadaye. Basi mpenzi mtazamaji, ukiona kwamba tuna sita sita kidogo, kuna jambo ambalo tutakuliweka wazi, lakini huenda kwamba tusiliweke wazi kwa sababu radius yetu ya kushika si kubwa sana. So moja kwa moja nataka tupate kuangalia. Ukiangalia hapa tuko na hii ni nini?
Hiyo ni area.
Hii ni aerial.
Yes.
Hii ni aerial yetu inatuwezesha kama zile posta ambazo tunawekanga kule Nyanguru. Nao posta yetu ndio hii, tunataka moja kwa moja tupate kufanya mitambo ya kutest tuone kwamba radio inashika vipi, na kule uliko kama uko maeneo ya Nakuru unaweza ukatune Ime FM. Moja kwa moja nataka kwenda hewani, ni masaa ya saa 6 na dakika ngapi? Ya. Naona ndoje chiaragire chinsa chia saa 6 ni dakika 51 ano sia sole gotorime ya Ime FM kuroga semo chie ona Nakuru, lakini torime ya na kiona grupo. Sana kia grupo.
Oloika. Eloika.
Igo torime ya Oroika, igo torime ya Oroika na radio na iyo radio kurukwa Ime FM.
Yes.
Tima ngangi okora chinsa chinkamna ni vai.
Mimi na mimi ni vice special juu mimi ndo mwenyewe.
Sasa okay. Okay. Oh, wewe ndio mwenyewe na mimi ni nini?
Mgeni wangu.
I say tuko ndani ya Ime FM.
Karibu. Tunaingia live sasa.
Asante sana. Na oh, watu watatusikia hapa.
Watu watatusikia.
Oh.
Watasikia.
Okay. Hello. Oh yes.
Yes. Karibu sana.
Yeah.
Ime FM.
Basi ni Ime FM.
Ime FM uko live kwa radio. Unanipata vizuri?
Safi sana nakupata mpenzi mtazamaji. Oh, wewe ni mtazamaji ama ni msikilizi?
Hata mimi nakupata. Mimi ni mtazamaji na pia mimi ni msikizaji.
Aha. Twende kazi.
Yes. Vile naweza ni kuinterview.
Ehe.
Okay.
Yes.
Karibu sana katika Ime FM.
Yeah.
Station yetu inajulikana kama station ya vijana usajili.
Aha.
Hiyo
Ushujaa na
Ujasiri.
Kiswahili si mdomo chetu.
Unajua kikwetu tunasema shesheni ya ushamba na uhotani.
Okay.
So hiyo ni Kikuyu ambayo imeweza at least kuchallenge sana, lakini asante sana kwa kukaribia katika Ime FM.
Yes.
Na nimeshukuru sana kwa kukuona. Na hadi kwa vile umevaa kama mtangazaji ama mwimbaji.
Asante.
Karibu sana katika Ime FM.
Thank you.
So tuingie moja moja hadi kwenye taarifa zetu ama ndereti, inajulikana kama ile inaitagwa ndereti.
Ndereti.
Vile tunaweza sema uko ndani ya Ime FM.
Aha.
Unaweza penda at least kuongelesha watu wawili watatu.
Okay.
Hapa kwa Ime FM, uambie unafanya nini.
Yes.
Na nimesikia uko na station yenu.
Yeah.
Mko na station yenu ambayo inajulikana kama Mwamosi.
Yeah, tuko nayo. Mwamogusii.
Mwamosi.
Mwamogusii.
Mwamosi, Mwamosi, what meaning of the word Yes.
Mwamogusii inamaanisha kwa Kijaruo, inamaanisha kwamba Karujunyo Jaruo.
Okay.
Yaani inamaanisha kwamba ni heartbeat of the nation.
Oh.
Ni moyo wa Kisii.
Aha. Na mbona mlianzisha station inajulikana iko na jina creative hivyo?
Kenya. Aha, wajua ukitaka kwenda mbali, nenda na watu ambao wameenda mbali.
Okay.
Sasa ukianzisha kitu, unataka kufanya kitu, fanya utafiti kwanza. Ona kwamba ni kitu kipi ambacho nitaweza kufanya, kitaweza kuaccommodate watu wote.
Okay.
Sasa sisi kama wanafunzi ambao tunamfuata Yesu Kristo, alitusaidia na hekima ya kuja na jina ambalo tunaweza tuka-accommodate Mkisii mzima, Omogusii omogima.
Okay.
So ndio maana tukakuja na jina ambalo Mwamogusii, which means ni nyumba yote ya Wakisii ama ni the whole of Kisii yote.
Okay.
Hakuna station ambayo tunaweza sema kwamba iko nje. Na hizo station zote ambazo tuko nazo Kisii ziko ndani ya Mwamogusii. Wale ambao wananisikiza katika maeneo ya Nakuru, Oroika, hapa niko ndani ya radio ya Ime.
FM.
Ni station ambayo ni inakuja kwa makali sana, ni station ambayo tunaenzi kwa sasa. Wale ambao wananijua, naitwa Dennis. Nimetembea hapa kumtembelea mtangazaji mwenzangu ambaye ni kijana kutoka Ime Village. Ni radio ya Ime. Unatusikiza kutoka hapa Nakuru, Oroika, ni station ya Ime FM.
Ime.
Asante sana, asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, nilikuwa najaribu mitambo na nasikia kwa mitambo inashika vizuri sana. Nataka nikupeleke katika upande mwingine. Umetusikiza, tumekuwa na mtangazaji studio na pia wamekuwa na Bro Dennis Onyama kutoka maeneo ya Kisii. Kwa sasa nataka nikupatie muziki ambao ni wa Awilo Longomba. Sijui kama unamjua Awilo Longomba. Amevuma sana siku za nyuma. So nataka tukupatie wimbo ya muziki wake, lakini tukianza station tunaanzanga na maombi. Kwa hivyo kwa sasa wacha nikupatie wimbo wa Naomi Nyakundi. Sijui kama kuna wimbo katika studio.
Nitachukua.
Utachukua? Utuwekee?
Yeah, no, yes, yes.
Angalia kwa maktaba.
Angalia kwa kompyuta yangu.
Mpenzi mtazamaji, wacha angalie wimbo katika kompyuta, lakini ni mtambo ambao kwa sasa actually najisikiza vizuri sana hapa ndani ya Ime FM, na tulikuwa tunaonyesha ujuzi na ubabe wa kutumia ubongo vizuri. Jamaa ameweza kuja na kifaa ambacho kinaweza kikasikizwa na watu wengine katika maeneo kule ambako aliko. Nataka nitafanya mpango nikualike kule Kisii upate kuja ndani ya, kwa sasa tuko na TV, lakini nataka nikualike pale uweze kuweka mtambo huu, tuone kama watu ambao wanatuzunguka katika mji wa Camelback pale, tuone kama wanaweza wakatupata. Sijui kama kazi itakuruhusu uje hata kama ni siku 2 ama wiki moja, tuweke station pale tuone kama inaweza, haiwezi.
Ni vizuri, ninaweza kuja at least tuongee na wasikizaji wa Kisii wote, kwa sababu kwa vile nimesikia, unajua sasa hii yetu ni ya man made. Hii ni ya Sijui yenyu inakaa hivi.
Ya, hii ni ya kujitengenezea. No, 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 no. Yetu ni ile ya SK.
Okay.
Kila kitu kimetoka pale Communication Authority, yes.
Communication Authority. Okay, okay.
Yeah.
So tutakuja at least tuweze kusaidiana kiakili, kiujuzi, tuone ni venye
Yeah. Tembea kule na tupate kuangalia kwamba nini ambacho tunaweza tukafanya, tuone kama watu wa Kisii wanatupata, tukuje na Man Made Radio, baadaye ndo tutaweza kuja na radio ambayo ni radio ya kitaifa. Na sasa nataka kujua kwamba kuna chochote ambacho umesomea hapa?
Hapa.
Kuna chochote umesomea?
Vile naweza sema si
Ama umesoma radio mpaka ukaisoma?
Okay, ni kusoma radio, lakini hii ingine ni kusoma vitabu kidogo, ingine ni ya ujuzi ya kukuja kwa Mungu kwa sababu ni Ya kuzaliwa nayo.
ya kuzaliwa nayo.
Nasikia wakisema ni ya kuzaliwa nayo. Yes, kwa sababu vitu mingi hata mimi vile watu wananiulizaga, hata mainjinia wenye wamefika university, wanakuja, at least tunasaidiana nao vile Wanaona hata sisi kukuja kujionea kama visitors.
Yes. Okay.
Yes.
Wanakuja kusoma.
Kusoma tu.
Aha. Vizuri sana. Na tuseme kwa sasa ni maono yepi ambayo unayo kwamba sasa hivi ninayo radio hii kidogo? Sijui kama huko ndio your comfort zone ama you're thinking something big siku zijazo.
Okay. Juu vision yangu sasa haijaishia hapa.
Yes.
Ni vile naweza encourage vijana wenzangu na pia watazamaji wa hii station ambayo inajulikana kama Ime FM.
Ime. Okay.
Mimi ukiwa kijana ama msichana, si kusema ati umepewa nafasi ile ya kusema ati juu we ni kijana hauwezi, ama useme ati kuna jambo haliwezekani.
Yes.
Unaweza anzisha kitu chochote, lakini ile kufa moyo, unajua kila mtu anakuanga na ile wakati unaendelea kufika, unaelekea kufika, unarudi chini sababu ya kufa moyo. Vijana wasikufe moyo na wazidi kusambaza talenti zao kwa, wacha watu wajue.
Okay.
Talenti yangu ni ya kuimba, yangu ni dancing.
Yes.
Sio lazima ati uulizwe ama ukae nao. Unajua ukikaa na talenti yako ni kama umejifunikia we mwenyewe. So jaribu kutokea, onyesha watu. Kama mimi naendaga kwa ceremonies, churches, penye kuna committee za watu, tunaongea ongea, at least wananijulia wapi.
Yes.
So vision yangu si ya kukaa idle.
No.
Na wale watu ambao tunaweza kuwa ninaweza sema at least kama vijana wenzangu huko, naweza waambia waendelee na hiyo talent zao, na pia watabarikiwa, na pia hizo talent zao zitaweza hata kuzoom kwa kila maana, kwa sababu unajua sasa tumetengeneza ni kama group.
Yes.
Hiyo group yetu hairudi nyuma. Hiyo ni ile ambayo inaonyesha watu kweli talanta ziko.
Zinaweza tena.
Yes, na tunaweza, kama tunaweza pata nafasi tuwatembelee, tunaweza ongea nao, tunaweza kuja huko at least na at least muone watu wengi ambao wenye wameweza kuonyesha talanta zao kutoka pale, kutumia recycling za material ambazo zinatupwa huko nje nje.
Yes.
Yes.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji ambaye umechukua muda wote kututazama, nataka nikushukuru sana na kusema kwamba Mwenyezi Mungu apate kukubariki. It's not easy and we don't take it for granted for you to spare your time kututazama wakati kama huu. Kumbuka kwamba ni radio yako, radio ambayo unaipenda, yule ambayo unatuzunguka hapa, radio ambayo inajulikana kama Ime. Ni safari yetu ya kutoka Kisii, kutoka Mwamogusii TV kuja moja kwa moja ili kujionea maajabu yale ambayo wanasema kwamba ni maajabu ya Musa. Tuone ndugu ambaye ameibuka na kubuni radio yake ya kujitengenezea na vitu ambavyo anaweza kuokota scrap na kuja na radio. Hapa Kenya najua kwamba tuko na vipaji, ila kwamba hatuna watu wa kuwekeza kwenye vipaji hivi ili nasi tupate kufanya mambo ambayo tunaona mengine yanafanywa katika nchi zingine. Na ndugu, nashukuru sana kwamba umepata kuchukua muda wako kuhamisha studio pale ama station mzima kuleta mpaka hapa ili tupate kukutaini. Nasema kwamba Mwenyezi Mungu apate kukubariki na apate kukuinua, na pia kipaji hiki kisiwe kwamba kinaishia hapa, kiwe ni kipaji ambacho kitaenda mbali na kipate kusaidia ndugu, rika yako na wengine ambao wanazaliwa, kwa sababu tunajua kwamba vipaji vinaweza sana. Sasa kuna wengi ambao wanatutazama kwa sababu wanasema kwamba mheshimiwa ama mtu, unajua kwamba sio wengi ambao wanaheshimika nyumbani. Huenda ikawa kwamba kuna yule ambaye mtu wa karibu mnakaa naye na haoni umuhimu wako, na pia kuna mtu wa mbali ambaye anaweza kaona umuhimu wako, labda akanyosha mkono akaweza akakusaidia. Mwamogusii TV tumekuwa mstari wa mbele kumulika mambo ambayo yanatendeka katika jamii yetu. Wale ambao wana uwezo wanapewa uwezo, wale ambao wako na mapungufu wanaweza wakapatiwa ama kupandishiwa mapungufu. Mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo utafanya, tumekuwa tukizunguka katika Kisii yetu kuangalia mambo mengi na tumeweza kusaidia kule ambako tunasaidia, lakini pia tutakuwa wanafiki ikiwa kwamba tutaweza kunyosha mkono kwa watu wetu wale ambao unajua kwamba huyu ni ndugu yangu, eti huyu ni Mkisii mwenzangu, eti huyu ni mtoto wa jirani yangu, ndio upate kumsaidia. Binadamu ni binadamu, haijalishi kule ambako ametoka, haijalishi mapungufu yepi ambaye ako nayo. Ukipata mtu labda amepata accident, huwezi kusema kwamba si mtu wa ukoo wangu. Ni kama kuna mtu anataka msaada, tumpe msaada kuhakikisha kwamba tumeinua Kenya yetu, kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Mambo ya ukabila tulitoa, mambo tulitoa tukaacha, na sasa tunaweza kusukuma ama kumpa mkono yeyote yule ambaye tunakutana naye. Kwa sasa ndugu huyu, nimeona kwamba kuna uwezo wa kuyafanya. Kama sasa hivi ukiona nimeweka hivi, huenda ikawa kwamba wewe hunisikia, lakini mimi najisikia vizuri sana, tena nasikia raha, nasikia hapa utamu hapa kwa masikio, mimi ndo nasikia vile nasikia. Na wewe ukipata sauti kama hii nakwambia, utasikia raha ndani ya Ime FM. So kuna vile ambavyo utafanya na Labda wakati mwingi naweka vitu kwenye online na unakuta kama watu wengi hawashughuliki ama hawavioni vya maana, lakini kuna mtu mmoja ama wawili wale ambao wanasema kwa ile interview kweli ulifanya mimi iliniguza na nikaona kweli nipate kurudisha mkono ama nipate kuchochea vipaji vile ambavyo nimeweza kuona. Kwa hivyo watu kama hao nawashukuru sana na nasema kwamba Mwenyezi Mungu apate kuinua siku kwa siku. Kwa sasa ndugu yangu uko hapa na labda kuna mpenzi mtazamaji ambaye akutazama hapa kutoka popote pale, kwa sababu ni watu wengi wale ambao tunaweza kufikia kwa sasa. Labda ukipewa chance na kusema kwamba can you ask something, kile ambacho Mungu mtu anaweza kukupatia na kipate kukuwezesha kutoka kiwango kimoja hadi kingine, na ili upate kuwa tegemeo katika ndugu zako, katika rika yako na katika mwananchi yule ambaye unahudumia, ni kipi ambacho labda ungeweza kumwambia mpenzi mtazamaji, na labda yule ambaye angekuwa na nia kusema kwamba ndugu yule ana deserve kuwa supported? What can you tell our listeners?
Listeners wote ambao mnatazama.
Wale wote ambao wanatazama, haijalishi ni Kenya, haijalishi ni Nakuru, haijalishi ni wapi, ya sasa waongeleshe hawa.
Yes. Vile naweza sema, Kikuyu anasemaga kitu kibaya ni kifungo.
Kibaya ni kifungo.
Kifungo.
Oh, hii ndio kibaya.
Hii. So, ndio kibaya. So, chochote unaweza kuwa at least nacho unaweza penda kusupport hii talanta yangu ili iweze kusonga mbele.
Yes. Yes. Yes.
Mimi naweza shukuru sana.
Okay, anything.
Anything, chochote unaweza kuwa nacho kitani boost, at least kitanisaidia somewhere.
Okay. Thank you.
Yes.
Hii pesa unataka ni ya kukula mandazi, ni ya kufanya nini, ya kununua nguo ama wataka pesa ya nini?
Radio station kwanza,
Radio station. Specifically for radio station.
yes, yes.
Okay. So chochote kile ambacho utapewa, kama ni kasora utabadilisha uweke kingine, kama ni pesa kama milioni 1, you wanna start the application ya radio, kwa sababu sasa hivi kuna wengi ambao wanakutegemea.
Na hata stress, hata betri. Yes. Hata communication. Yes.
Okay.
Hiyo ma license za communication zimekuwa ni changamoto kwangu.
Yes. Aha.
At least hata nitaweza at least kukata hapo na pia hata yes.
Kukata so that unaweza kutumia watu wengi. Okay. Asante sana basi mpenzi mtazamaji, nia yake ni moja tu kwamba nguo anaweza nazo, lakini akipata pesa ya kukata license, kwa sababu alisema kwamba radio yake inaweza ikacover around 8 kilometers, na akipata pesa ya kumezesha anaweza aka increase ma waves ipate kwenda mbali, na kesho kesho kutwa utakuja kusikia radio ambayo imevuma sana ni Ime FM. So mpenzi mtazamaji, if you're in a position sema kwamba unaweza ukafanya chochote kile ambacho unaweza ukafanya, support talent, support msanii, upate kufikia ndugu huyu na upate kumuinua jinsi ambavyo unaweza. Ukituma chochote kile ambacho anasema kwamba hata kiko kidogo, hata iwe 100, itaweza kumsaidia anunue hata switch ambayo ni switch ya kipekee apate kuweka hata kwa microphone. So may the Lord bless you, na asante kwa kuchukua muda wako wote kutusikiza wakati huu hapa Ime FM. Tena namba yako ya simu, kuna wale ambao wanataka kufikia ili upate labda mwingine anataka aanzishe ka radio kake kakucover nyumbani mwake, akiweka kila room, akiongea na watoto wake, watoto wake wanamsikia. So nataka tupatie namba ya simu ile, alafu kisha baadaye tutatoweka kwenye mitambo. Na wale watazamaji ama wasikilizi ambao mnatusikiza hapa Nakuru yote, tuko katika Roika, hapa ni radio ya Ime FM, na tumekuwa na kijana ambaye anatumia ubongo vizuri, ndio ambaye amenipatia kipaza sauti hichi. Ndo ukisikia nikiongea hapa, huyu ni Dennis Onyamo, Mkisii mwenyewe, Enkoro y'Omogusii. So usishangae kama uko hapa Nakuru na uko na deni yangu, niletee hapa Ruika ndani ya Ime FM. Tupatie namba ya simu.
Nambari ya simu ukitaka kunitafuta ni 0717 67 9992.
07
Naweza rudia tena. 07 17 67 99 92.
17 67 99 92.
Najulikana kama Peter Ngugi, director wa Ime FM. Tuko
Tupatie ile M-Pesa peke yake. Namba ya M-Pesa. Yaani majina ya M-Pesa.
Italeta Muriuki Peter Ngugi.
Muriuki Peter Ngugi.
Peter.
Nitajaribu kutuma shilingi 100 pale. Ukiona 100 ujue kwamba nilikuwa na confirm majina yako.
Ndio.
Ikiwa kama kuna yeyote ambaye amebarikiwa kwa njia ya kivyake, anaweza akafanya mambo pale na utakuja kuona kweli interview ambayo tumefanya ya leo imezaa matunda. Kuna kitu ulikuwa unataka kuzungumza ndio tumalize?
Ni kweli. Vile mimi naweza sema kwa leo wacha iishie hapo, lakini nimeshukuru sana kwa kuinvite hapa, na ningependa sana at least hata nyinyi munitembelee huko studio muone vile naendelea, alafu hapo pengine tuachie Mungu.
Yes. Yes. Tutakuja.
Na I never know.
You never know.
Safi sana.
Asanteni sana.
Asante.
Mbarikiwe zaidi.
Asante, asante sana.
Mkizidi kuleta mchango wenyu, tutaipokea kwa shukrani na Mungu awabariki sana.
Asante.
Okay.
Kila kidogo ambacho tutatuma, najua kwamba utakipokea.
Ndio.
Na kitakuwa cha baraka sana katika maisha yako.
Ni kweli.
So mpenzi mtazamaji ambaye unatutazama kutoka hapa na wale ambao unatusikiza kutoka hapa maeneo ya Nakuru, twakuaga na kusema kwamba Mwenyezi Mungu apate kubariki hadi kipindi kingine kijacho ambacho wakati ambapo tutakuja hewani ndio tutapatana tena kwenye mitambo hii ya Ime FM. Tutamuita ndugu huyu maeneo ya Kisii pale, tujaribu kutune radio zetu tusikie kwamba ni kweli zinashika ama najisikia mwenyewe hapa. Najua inaweza kuwa najisikiza tu na hakuna mtu ananisikia, lakini jinsi ambavyo wengi wameconfirm, ukiona nimetoka Kisii all the way kuja kutafuta ndugu huyu, jua kwamba sifa zake zimetamba. Na hatuwezi tukadharau mwanzo mdogo. Unajua kama sisi tumeanza tu Mwamogusii TV, it wasn't that big deal. Tulikaa tu wakitambaa tukaanza kusema tumeanza Mwamogusii TV, na kwa sasa tuko na Royal TV. So whatever you are doing today, usione kama kitu kidogo, ni ndoto kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anaweza akaitumia kusababisha mambo makubwa sana. So mwaminie Mwenyezi Mungu na omba kila siku, najua kwamba kuna kitu ambacho amekuwekea kizuri.
Asante.
May the Lord bless you, brother. Na wewe ambaye umetutazama kule ambako umetoka, kule ambako uliko kwa sasa, Mungu aliye juu apate kukubariki. Au sio?
Ndivyo.
Wimbo uko wapi? Tuende kwa kompyuta?
Okay, wimbo.
Lakini hata tukiweka watasikia kweli?
Tutaiweka.
Yes. Kutoka hapa? Utaconnect?
Tutaiconnect.
Unatumia Bluetooth?
Hapana. Tutaiselect hapa na pia itasikika.
I say, hapa hakuna screen. Una select ya nini? Ama utaisearch?
Search.
I say, kama hukubahatika, umepata hii radio tukiwa katikati, ni radio ambayo inaonekana hivi, na hapa juu inatumia miale ya jua, kutumia, wanaitaje, wanaita solar. Ndo solar hapa inatumia. Alafu ndani kwa umbali nimeona betri ya radio ambayo ni ya kuokotwa. No, radio ya nini, betri ya simu inaonekana hivi. Man, usishangae. Sasa hii ndo station yote hii ambayo ninajisikiza hapa, na pia wale ambao ni watu maeneo haya ya Nakuru pia watusikiza kwa njia ambayo ni mufti kabisa kabisa. Ni radio moja ambayo ni ya kwanza kabisa inajiita Radio Ime, Radio Ime FM. Korwa iga ase omochie o Nakuru. Umepata?
Kwa sasa inaonekana inaendelea kuitafuta.
Oh, ina search.
Lakini kwa vile tunaweza fanya, tutachukua wimbo yoyote hapa. At least tukiwa promote, naona mwimbaji ambaye anajulikana kama Danson.
Konyi yomino.
Karoche, riochi.
Richara.
Riochi.
Ribaki.
Riochi.
Richara. Amachara nenga.
Abere 2 bob.
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.